Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud amewataka wananchi wa mkoa huo kuendelea kutoa mashirikiano kwa serikali ili kuweza kufanikisha zoezi hilo la sensa kwa maendeleo ya taifa. Amesema hayo wakati alipotembelewa na kamisa wa sensa ya watu na makazi Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza huko ofisini kwake Mkokotoni, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kuangalia utendaji wa makarani na wasimamizi wa sensa. Amesema kuwa wananchi wana wajibu wa kushiriki katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika taifa, hali ambayo inaleta amani na mshikamano kwa serikali. Sema kuwa makarani waliopewa dhamana ya zoezi la sensa ya watu na makazi wameweza kufanya jukumu la hilo kama serikali ilivyotarajia kwa wananchi wote waliolala katika mipaka ya Tanzania usiku wa tarehe 22 kuamkia 23 wanahesabiwa. Aidha, Mheshimiwa Ayubu amewashukuru viongozi mbalimbali pamoja na wanahabari kwa kazi ya kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa sensa ya watu na makazi, hali ambayo imepelekea kufanikiwa kwa asilimia kubwa kwa zoezi hilo.
Niwashukuru viongozi wote wa ngazi zote na kuwashukuru nyinyi watu wa sensa ya watu na makazi ambao mlitupatia miongozo na kila aina ya msaada tuliohitaji kuhakikisha kwamba kazi yetu hii inafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini kipekee niwashukuru wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa ushirikiano wao. Kwa kweli ni mwaka ambao sensa ya watu na makazi na sisi wenyewe binafsi tuseme, mbali ya kazi kubwa iliyofanywa ya hamasa katika ngazi zote, lakini ushiriki wa wananchi wenyewe umekuwa ni wa hamasa ya hali ya juu. Mimi binafsi nimeyaita makundi mbalimbali, hasa yale ambayo yanahusika na shughuli za kiuchumi katika mkoa wetu, yakiwemo makundi ya wavuvi, makundi ya wakulima, makundi ya wafugaji wanaojishughulisha na mambo ya utalii, ambazo hizo ndio shughuli kuu za kiuchumi kwa wananchi wa mkoa huu. Na pia nimetoa wito. Wito wangu ulikuwa pia kwa wale ambao wako nje ya mkoa huu, nao waweze kushiriki kwa kiasi kikubwa katika zoezi la sensa ya watu na makazi. Na wa mabaraza ya vijana wa shehia zote, kwa sababu kama tunavyoelewa kwamba takwimu zilizopita zinaonyesha wastani wa 60% ya wananchi wote ni vijana. Sasa hilo kundi ni kubwa kwenye jamii. Nikawakutanisha na kuona kwa jinsi gani vijana watakuwa sehemu ya msaada na mchango wa kuhakikisha kwamba zoezi linafanikiwa. Nilipata majibu mara baada ya zoezi lilivyoanza. Na niseme tu, nasi tulianza kazi hii kama walivyosema saa 6:01, na sisi kituo chetu cha kwanza kilikuwa ni Fungurefu, eneo ambalo kuna wavuvi wengi wanaokaa Dago kwa sababu ni kipindi cha bamvua, ni eneo linaloshughulika na dagaa. Kuna zaidi ya watu katika makadirio tu tuliokuwa tumeyafanya huko nyuma, karibu zaidi ya watu 4,000 kwenye hilo eneo wanaishi kwenye eneo hilo, na wanahusika kwa namna moja au nyingine. Na wananchi wale walivyoona kuwa kila anayehesabiwa anapewa kile kipande, wakafikiri kwamba usipokuwa nacho maana yake hurudi tena Fungurefu. Basi hata yule aliyelala nyumbani kwake anaishi Mkokotoni pia alitamani aandikishe Fungurefu. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilileta mwamko mkubwa, na yule mtu wa Fungurefu, kiongozi wao yule, wakati tunazungumza kabla ya sensa, akatuambia kwamba Mheshimiwa Rais, pamoja na kampeni zote, Fungurefu tunaomba kampeni maalum. Na tulifanya hivyo, na kwa kweli tunashukuru imeleta mafanikio makubwa. Kwa hiyo sisi tunayo faraja kuona kwamba zoezi la kitaifa linaelekea kwenye mafanikio makubwa, na kwa upande wetu tutaendelea na jitihada. Sisi tulichokifanya, wale wahusika au watumishi wote walioletwa kwa ajili ya sensa, hakuna ambaye alikaa kama bosi, kama kiongozi, wote walifanya kazi.
Naye kamisa wa sensa ya watu na makazi Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza ameushukuru uongozi wa mkoa huo kwa kuwapatia mashirikiano pamoja na kuhamasisha wananchi wao kushiriki kikamilifu katika zoezi hilo ambalo limeweza kuwa jepesi kwa upande wa makarani wanapofika katika kaya.
Wa makarani wetu na wasimamizi wetu Wako na furaha, wanafanya kazi kwa furaha kwa sababu wamepokewa vyema. Wamepokewa vyema na uongozi wa mkoa, lakini vile vile wamepokewa vyema na masheha wakuu wa wilaya, lakini na masheha. Kila nilipopita vijana wanafanya kazi, wanachapa kazi vizuri na wamefanikiwa vizuri, na siri wanasema kwa sababu wakuwa ni masheha na wajumbe wao wanafanya kazi sana. Mheshimiwa, jambo nililolikuta mkoa Kaskazini Unguja kama mikoa mingine, watu wamehamasika. Watu wamehamasika sana na inaonekana kwamba watu wameelimika sana. Na hiyo ni kutokana na kazi kubwa iliyofanywa. Kazi kubwa iliyofanywa katika ngazi ya kitaifa, Mheshimiwa Rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa mawaziri, lakini na nyie wakuu wa mikoa tumefanya kazi kwa pamoja. Na sie tuliopewa kazi hii kusimamia kazi na kuratibu, imetupa faraja kubwa sana kwa jinsi watu walivyojitokeza. Maeneo mengi tumekuta watu wanaita, Hata mle ambao mwenyewe nimefika, basi wakinijua kwamba mimi ndo kamisa, basi wanaambia kwa wapi watu wako, wajua ni hesabu na mimi niwahi. Tunataka kwenda Kondeni, tunataka kwenda kufanya kazi zetu, lakini tunataka tuhesabiwe. Kwa hivyo hamasika vizuri sana kabisa. Lakini vile vile tokea siku ya mwanzo watu wetu waliokuja ule siku kwenye mahoteli na kwenye yale maeneo maalum waliokuwa katika mkoa wa Kaskazini. Kuna maeneo mengine tulikwenda tuka tuna makisio ya watu kidogo, lakini jinsi watu walivyofumuka tulishtuka. Lakini hiyo inaonekana kama ni mwamko mkubwa sana wa wananchi. Lakini vile vile tunashukuru kwa performance ya siku mbili zile za mwanzo, kwamba mkoa wa Kaskazini ndio ulikuwa umeongoza. Kwa hiyo tena umeongoza sio kwa Zanzibar, ulikuwa umeongoza kwa Tanzania katika hii kazi. Kwa hivyo ni hongereni sana, inaonekana kwamba mlijiandaa, na we hope, tunategemea kwamba kama zoezi hili linavyoendelea katika dodoso hili la kaya na lililofanikiwa katika dodoso la mwanzo la huduma za jamii, basi na lile dodoso linaloanza kesho la majengo mtafanya vizuri sana. Lakini kama kumetokezea watu ambao kwa bahati mbaya sana, maana tunasema kwa bahati mbaya sana hawakuhesabiwa katika hadi imefika leo siku ya mwisho, basi katika hesabiwa. Lakini vile vile tumewambia ikitokezea kwa bahati wakikuta kaya haijahesabiwa, basi wahesabu hata kama tumeende wakati tunaendelea na kazi ile. Kwa hivyo mheshimiwa, sisi tumefarijika sana. Tumefarijika na ushirikiano tokea mwanzo, tokea tulipoanza hili zoezi. Nafikiri ziara yangu ya mwanzo ilikuwa nilipoanza mikoa, nilianza hapa na katika ukumbi huu. Kwa hivyo tunashukuru sana kwamba msaada, ushirikiano, lakini tumefanya kazi kwa pamoja. Lakini uhamasishaji vile vile tumehamasisha kwa pamoja, tumeelimisha kwa pamoja. Na haya ndio matokeo. Haya matokeo kwamba watu wote wanakuita wenyewe kuhesabiwa, maana yake watu wamehamasika na watu wameelewa maana ya sensa kwa maendeleo. Kwa hiyo sisi tunakushukuru na tuna matarajio makubwa sana kwamba hii eneo lililobakia hili ambalo tunalianza kesho la dodoso la majengo, nalo tutafanya vizuri sana na malengo yale ambayo tuliokusudia yatafikia. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo na pongezi nyingi ambayo nawapongeza na kupongeza wewe mwenyewe, katibu tawala, viongozi wote wa mkoa, viongozi wa wilaya na wapiganaji wa mstari wa mbele masheha kwa kazi nzuri waliofanya. Kwa kweli vijana wetu wameridhika na sisi wenyewe tumeridhika na tuko tayari sasa hivi kuendelea na hatua ya pili sasa ya kuhesabu.
Kwa upande wao, masheha wa mkoa huo wamesema kuwa mwamko wa wananchi umekuwa mkubwa, hali ambayo imepelekea kufanikiwa kwa zoezi hilo kama ilivyotarajiwa.
Sheria yako.
Asante sana mheshimiwa. Kwa kweli tumejitahidi sana kutoa taarifa kwanza kwa wananchi, kuwafahamisha hali itakapokuwa na mambo yatakapokwenda. Kwa hiyo tunashukuru wamepokea wito na wamejitokeza kweli. Kwa hiyo kila tulipopita tumepokewa vizuri, kwa hakuna tofauti sana. Kwa kama tulijitokeza tofauti ndogo, basi tulifika haraka na kuirekebisha na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo mpaka tumefikia hapa, basi tunashukuru Mungu, hakuna mtu aliyeachwa naona mpaka sasa. Kwenye mtu hakuna kabisa, kaya zote zimehesabiwa sana. Tumejitahidi. Kuna tatizo mtu tumemkosa mchana, basi tunakwenda usiku. Tumemkosa usiku tunakwenda alfajiri. Tunaangalia muda wa mtu, lakini ili mradi tumpate yule mtu na tulifanikiwa kwa hilo. Kwa hilo nashukuru sana makarani wangu wamenipa msaada sana. Na wajumbe walikuwa kweli hatulali. Tunapima time ya mtu wakati gani unampata, basi ndio tunamfuata wakati huu.
Kama atakuwa hayupo, lakini waliokuwepo tumeshirikiana nao vizuri na siaba mambo yamekwenda.
Asilimia waliopewa makarani, maana makarani wanatuficha kwamba kwanza sasa ameambiwa ni siri, lakini na wasiwasi ikija ikibainika, si hasha kwamba tumezidi kidogo.
Ah, amezidi.
Maana kwa ule mwamko ambao ulivyojitokeza.
Nao makarani na wasimamizi wa sensa wamesema kuwa zoezi hilo limekwenda vizuri na kazi iliyobaki kwa hivi sasa ni kuhakiki na kuhakikisha hakuna aliyeachwa kuhesabiwa.
Zikuwa nyingi, isipokuwa changamoto ni za kawaida tu, kwa sababu kiufupi timu ya Sheha ilikuwa imejipanga vizuri.
Za kawaida. Imejipanga vizuri, asante.
Kwa ile changamoto zikawa ni kidogo.
Chache
Changamoto kubwa ambayo ilijitokeza ni ile kwamba unaenda katika kaya muhusika hayupo, unaenda katika kaya muhusika hayupo.
hayupo. Nani
Tatizo la kitaalam lilijitokeza kwa mmoja, lakini kwa vile tulikuwa tuna utaalamu mwingine zaidi, achana na zoezi la sensa, kwa tukaweza kulitatua tatizo la kishikwambi.
Lakini mlisaza mkatatua tatizo. La.
Sababu kwa hatua ya mwisho mpaka jana tulikuwa kuna kaya tano ambazo walikuwa bado hatujazifikia, lakini kwa jitihada za wajumbe wa sheha na sheha mwenyewe kutokana na ratiba zao za kazi wale watu tumekamilisha jana. Kwa hiyo mpaka leo tumetembea mitaani, tumepita shehia nyumba kwa nyumba, wajumbe wa sheha pia wamepita, tukagundua kwamba mpaka sasa hakuna mtu ambaye hajahesabiwa ambaye alilala ndani ya shehia hii siku ya tarehe 22 kuamkia tarehe 23.
Shehia Mkwajuni. Kwa upande wa EA yangu, yani kazi imeenda vizuri, nashukuru nimepata mashirikiano pamoja na makarani wangu pamoja na kiongozi wetu wa shehia. Ndio. So, yani bado napita naangalia, yani nahakikisha kwamba hakuna mtu ambaye kazi, tunashukuru inaendelea vizuri.
Kama tarehe 23 mnafanya nini? Na hakiki?
Kwa sasa nina hakiki kuhakikisha kwamba mimi mwenyewe napita nyumba hadi nyumba kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye atabakia.
Okay.
Habari mbalimbali kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar. Usisahau kusubscribe, kucomment,